Na mimi ninapojua mpaka mida yuko njiani na nahisi atakuwa ishafika. Kwa hiyo wana Simba wanatoa shaka, Mpanzu yuko ndani ya Simba Sports Club.
Amezua gumzo jana usiku.
Wanaosema kwamba yaani mbwembwe, Yanga ni timu ya propaganda. Yanga wanachofanya wao wanawekea propaganda ili mtoke ndani ya njia. Na bahati mbaya au bahati nzuri, washabiki wa Simba nao wanaingia katika mfumo wa Yanga.
Derek.
Yanga wana mfumo wao, Simba wana mfumo wao. Kitendo cha watu wa Simba kuingia majonzi au Yanga wanavyowaambia mna mkaingia katika mfumo huo, mnapotea. Tuwasikilize viongozi wetu wanavyotuambia. Mbaya zaidi, mpaka mida hii hakuna kiongozi wa Simba ambaye kuambia kwamba Mpanzu hayupo. Mpanzu ataendelea kuwepo ndani ya Simba na atasalia na tutamuona kwenye mazoezi kuanzia siku mbili hizi. Ataonekana ndani ya mazoezi.
Huyu aliyempata
Yeye ni Mpanzu, kwa sababu kwenye mazoezi huko wengi wamejitokeza. Kuna mtu mwingine naye kwenye mazoezi ambaye atakuwa gumzo kwenye nchi hii ni mtu ambaye anaitwa Morris Ibrahim.
Morrison.
Yule Nixon mwingine. Huyu ni Nixon mwingine. Sasa pale patakuwa na utata. Kwa sababu huyu Nixon mpya. Huyu Nixon mpya naye ni kiungo.
Fabiana Mbuza kazi maiki.
Mukwala alikuwepo. Aua yupo.
Acha uvivu.
Mutale naye yumo huyo Mutale. Acha Mutale tu. Huyu Mukwala naye yumo. Kwa hiyo Simba haijabomoka kama watu wanavyofikiria, ila imefanyiwa marekebisho.
Mateso.
Marekebisho, maboresho. Maboresho haya ndio yanaenda Simba kwenda kuzoa makombe yote. Ligi Kuu, NBC, CRDB pamoja na Simba kucheza nusu finali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na kocha wa Simba usimpe finali. Wewe mwambie tupeleke nusu. Unashangaa na kupeleka finali. Yaani wewe mwambie bana Fadlu naomba tupeleke robo au tupeleke nusu, anakuofa anakupa finali. Simba hii kisha kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho au kwenda nusu finali itakuwa ni fedheha sana. Maana kila kitu kimekamilika.
Hata
Mwalimu yule yule wamefanya marekebisho, watu waliowataka wameletewa, wengine wametoka Mamelodi.
kutoa.
Sasa mnataka Simba design gani zaidi hapo?
Simba ipi hiyo? Hii unazungumza hii ya 25 26.
Ya, ni Simba ambayo itakuwa ni moto ambao Simba hajawahi kusajili wachezaji kama hao. Wamepointi kuanzia viungo, wafungaji, mabeki wamepointi. Ni Simba ambayo tunategemea kuja kukusanya makombe yote. Na tunawataka Yanga siku ya ngao ya jamii. Wasio wakaboteka, yaani tunawaomba Azam watuhurumie. Mechi hiyo Yanga ashinde, tukutane naye sisi finali.
Yanga hii.
Tumuulize kwa anatufunga fungeje hii ya kina Pacome ikutane na kina Soa.
Hii ya Doumbia.
Hii ikutane na kina Shabalala ambao ndio mabeki wa Yanga Afrika.
Shabalala mbavu.
Simbavu ya huku. Simbavu ya huku.
Huyu alifunga goli chani.
Nasema hivi, Simbavu ya huku. Simbavu ya huku.
Huyu aliyefunga goli chani.
Amzuie Soa. Hapo hapo katikati amzuie Ibrahim. Hapo acha hiyo, kuna kiungo mwingine kutoka Tanga. Coastal Union ya Tanga. Semfuko, naye ni kiungo wa Simba. Mimi nikutabiria watu watatu watang'aa. Jamaa kutoka polisi ya Kenya, Morris pamoja na Semfuko watang'aa sana. Mnachukulia poa kwa sababu wanatoka Coast.
Eh?
Yeah. Wakati anakuja Kagoma, kuna mtu alitegemea Kagoma atauzima mpira kiasi kile? Je, Abdulrazak Hamza, kuna mtu alitegemea atafanya mambo makubwa kiasi kile? Sasa ndio hao watakuwa mastaa ndani ya Simba kuanzia msimu huu unapoanza.
Kwani nyinyi mnawachukuliaje klabu ya soka Yanga Afrika?
Yanga kwanza tunaenda kitaalamu.
Mnawaonaje?
Yanga Afrika kocha ni mgeni. Kocha mpaka aje sasa aendane na wachezaji waliopo. Kwa sababu sasa hivi ndio ataanza kutambulisha huyu Mwamnyeto, huyu Baka. Yaani na yeye anaanza kuwashangaa. Sasa ili waje mpaka waje kae sawa, nusu msimu ushafika. Raha ya Simba tunakupa sababu kwamba kocha ndio aliyepoint wachezaji mwenyewe. Yanga viongozi ndio wameleta wachezaji. Kocha yeye mwenyewe anaenda kutambulishwa kwamba huyu ndio kiungo, huyu beki, huyu kipa, huyu ndio Kamara, huyu si ndio nani. Tofauti na Simba. Simba wanachofanya sasa hivi wao wameenda kuboresha ambako mwalimu alikuwa anajua hapa anavuja, nionyeshe, niongeze huyu hapa, niongeze huyu hapa ili Simba ikliki iweze kufanya vizuri. Ndio maana nakupa sababu nakwambia hivi, Simba siioni mwaka, Yanga siioni mwaka kesho ikichukua ubingwa. Na nitakuhesabia timu ambazo mwaka huu zinaenda kufanya vizuri. Timu namba 1 itaenda kucheza vizuri ni Simba. Ya pili Azam, ya tatu Yanga, ya nne Singida. Yaani ndio mlolongo utakapokuwa hivi.
Hizo ni takwimu za msimu ujao.
Yao ndio na Yanga na simuone Yanga akienda kucheza klabu bingwa.
Msimamo utakapokuwa.
Na ya kwanza Simba Sports Club.
Wa kwanza, ya pili,
Azam ambapo naitegemea inaweza kafika nusu finali kombe la shirikisho.
Azam itafika
Kombe la shirikisho nusu finali Azam. Simba na Isa atacheza finali. Kama kucheza finali atacheza nusu kati ya vitu viwili.
ya klabu bingwa barani Afrika.
Yanga wao kwanza rais wao wamesema hivi, timu yetu sisi tunaomba angalau Iende makundi.
Ana uhakika nayo.
So, tena rais wa Yanga kabisa anazungumza. Engineer anasema tunasema angalau Yanga iende makundi. Angalia watu walivyotofautiana mitazamo. Simba wao wamemuomba mwalimu wao angalau ipeleke timu wapi? Nusu finali. Na Fadlu ukimwambia nusu finali anakuofa, anakupeleka finali. Kwa hiyo mwaka huu bingwa nchi hii, Mungu akitupa uhai, ni Simba, ya pili Azam, ya tatu Yanga, ya nne Singida. Yanga mpaka kesho anaenda kucheza shirikisho.
Wewe huioni Young Africans ikichukua ubingwa msimu ujao?
Yanga ambayo ina Aucho, iende kafanya nini? Unaleta kiungo ambaye Simba alimgaragaza nje ndani. Yaani alimgaragaza Dar es Salaam na Tunisia. Hapo unataka huyo tukiamua tukiamua sasa hivi Simba tunampangia list ya kina Kagoma.
Eh? Yanga hii ipoingia Kagoma.
Si ndio wale export ya Tunisia, si ndio wale?
Eh?
Si ndio wao ambao dagarazwa hapa na kule.
Eh?
Kiungo wao si ndio huyu Conte.
Eh?
Au ndio mwingine?
Eh?
Ndio huyu huyu. Sasa ndio leo unawaambia eti huyu eti Conte aipeleke Simba, aipeleke Yanga, aipeleke Yanga finali, aipeleke Yanga makundi. Hawezi, uwezo huu mdogo.
Hii Yanga ya Pacome Mudathir haya katikati.
Nasema hivi, Pacome kwa wana cha vizuri wote wakina nani, ndio shughuli alikuwa nayo mzee mzima. Aucho. Yaani kusikia anguko la Yanga ni Aucho.
Kwa nyinyi mlikuwa mnashindwa kupeleka timu kwa sababu ya Aucho.
Tulidanganywaga hapa ile 2-1 kwamba Aucho majeruhi. Saa 9 tunamkuta anapiga jaramba. Tukaanza kulalamika amekujaje si mgonjwa huyu? Tukaja tukafa 2-1. Aucho ndio kila kitu ndani ya Afrika. Tena nasema hivi, waliotutolea Aucho tunawashukuru Mungu.
Mlifanyaje? Unaombea dua.
Kumtoa Aucho kazi nyepesi. Yule ndio alikuwa kizingiti cha Simba mechi zote. Mpaka hii ya juzi tunafungwa ile. Aucho alikuwa razi hata kama akiumia. Wampige sindano acheze mechi. Na tukiingia tunakufa. Aucho kwa anaamua anaweza akapiga ndefu ile kule na mkuta yule bwana anaitwa nani Pacome. Akipiga hivi nakuta jamaa yule mkongo yule mfupi yule. Unachomekea muda wote. Acha akimbize katikati. Basi unamkuta Dube basi naye anaingia nayo. Mzize naye anaingia nayo. Wewe unataka juzi hapa. Basi ilianza kwa Aucho. Ikaja kwa nani? Kwa Pacome. Pacome akaipenyeza ndani. Kwa hiyo kituo cha kutolea yule ni Mungu ametusaidia. Kama walivyomsahau Soa. Soa walijua atamchukua bure. Si Singida.
Kama nyinyi mlimchukua bure.
Wao walijua hivi, Singida kwa sababu ni familia. Yule hakuna haraka naye. Ndio akamchukua. Sisi tukapita naye mazima. Kwa hiyo unakuta Yanga mpaka leo wananungunika. Mpaka shabiki wa Yanga kwenye viongozi mmezembea mpaka Soa anaenda Simba. So atawasumbua sana kina Baka. Siku ile akawasumbua hapo, akawasumbua mpaka wameamua kupigana Yanga.
Eh.
Wameamua kupigana kwa ajili ya Soa. Sasa na Mpanzu yuko ndani. Na Neymar amemsahau yule. Tunamuita Neymar.
Aema.
Neymar.
Anapewa namba 17 na
Tunaita huyo ndio tunamuita Neymar. Alafu Morsi yeye anaingia ndani. Bado jamaa wa polisi.
Rajaba.
Alikuwa